Watu wengine wakikuja, wakitembea, wakipiga domo, hakuna kitu ya maendeleo wanaongelea, kuchokoza serikali yetu, kutusi president wetu, lakini timu yetu, hawa vijana wetu hodari wameshikana, wameshirikiana na rais wetu kuleta maendeleo katika pembe lote la taifa letu. Kwa hayo tunawashukuru sana. Ya pili, rais wetu William Samoei Ruto tunamshukuru sana. Yeye amehapa ya kwamba ataunganisha taifa letu bila kujali ni ya sehemu gani, bila kujali ni wa chama gani, bila kujali wamepigia nani kura. Tunashukuru tena rais kwa sababu amefanya ya ajabu. Sisi kama counties ya sehemu kame na wafugaji kwa jumla katika taifa letu la Kenya tumebaguliwa kwa muda, ya kwamba kijana kutoka Moyale, kutoka Laisamis, kutoka Samburu, kutoka Mandera na sehemu zingine kupata kitambulisho ilikuwa ni kazi ngumu. Rais wetu amesema kila mmoja lazima apewe haki yake, na mtoto wa fugaji iwe ni sawa na mtoto wa kutoka Mombasa ama kutoka kule Kisumu ama kutoka Rift Valley, kila mmoja apate kitambulisho kwa hali moja bila kubaguliwa. Rais wetu Daktari William Ruto amesema na amehapa barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera kilomita 700 lazima itapigwa lami na wafugaji wale watapata barabara kama Wakenya wengine. Hapa Marsabit, na mimi nawaeleza kama gavana wa jimbo hili, vile MCA wetu amesema juzi, wiki mbili iliyopita tulifungua tenda ya maji ya milioni 700 na Laisamis hapa itakuwa ni beneficiary. Hiyo tumesaidiwa na rais wetu pamoja na watu wa World Bank na county government ya Marsabit ikishirikiana, watu wetu watapata maji katika tauni yetu yote kubwa kubwa, na hiyo ni phase 1 ya project. Phase 2 ya project naye by September itatangazwa, county nzima ipate maji vile inastahili kama Wakenya wengine. Vile vile wiki jana kandarasi ilifunguliwa ya tenda ya maji ya Silanga kule Sololo ya milioni 300. Hata hiyo tukishirikiana na national government pamoja na World, KFW, hiyo sehemu tutafanya irrigation na watu wetu watafaidika. Kiti ya rais, sisi tumesema katika Marsabit County debe ni moja peke yake, hakuna ingine. Watu wa Laisamis, hiyo ni kweli ama si kweli? Hiyo ni kweli ama si kweli? Wale wanasema hiyo ni kweli, hebu mnionyeshe kwa mikono, wageni wetu waone. Bas, bas. Sisi tunakubaliana na nyinyi, tutatembea barabara moja, tutashirikiana na rais wetu, na ujumbe ile inafaa kufika kwake ya kwamba ile fitina, ile ubaguzi wengine wanaendesha, sisi hatukubaliani na wao. Sisi tunashirikiana na rais wetu, tutaendesha kaunti yetu kwa usalama na amani, na tutashirikiana na yeye kuendelea kuunganisha jamii yote ya taifa letu la Kenya.